Leo tumekuwa hapa kuzindua jukwaa au kwa lugha ya Kiingereza platform, nafikiri ndo lugha sahihi, jukwaa ambalo ni mfumo wa kielektroniki ambao unaainisha fursa za kiuwekezaji ambazo zimeainishwa na zinaendana na malengo ya milenia, yana Sustainable Development Goals. Kwa hiyo mfumo huu unawawezesha wawekezaji kutoka ndani ya nchi na nje ya Tanzania kuweza kuziona hizo fursa ambazo zimeuishwa kama nilivyosema na malengo ya milenia. Na kwa Tanzania tumeainisha sekta tano ambayo ni sekta ya kilimo na usalama wa chakula, miundombinu, nishati hususan nishati jadilifu, elimu na utalii. Kwa hiyo malengo ni kurahisisha kwamba mwekezaji anapotaka kuziona hizi fursa za uwekezaji anazipata namna gani. Kwa hiyo ataingia kwenye huo mfumo, atazipata hizo fursa, atafanya maamuzi yake. Na hii ni katika kuendeleza jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuiletea maendeleo nchi yetu. Kwa hiyo tumeona kwamba ili kuweza kuzitumia fursa hizi, basi tushirikiane na UNDP kuhakikisha kwamba fursa hizi zinawekwa bayana na mwekezaji anaweza akazitumia, na kwa kufanya hivyo tutaongeza uwekezaji na itasaidia katika kuletea maendeleo taifa letu na kuondoa umaskini kama ilivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmemwona akihamasisha uwekezaji sana, mmemwona akitembea nchi mbalimbali. Sasa na fursa zilizopo ndani ndio maagizo kwamba tuhakikishe zinatumika ipasavyo.
Moja ya changamoto tulizokuwa nazo kwa wawekezaji wa ndani na wa nje ni namna ya kupata taarifa ambazo zinapatikana kwa urahisi, na huu mfumo ambao tumefungua kwa kushirikiana na wenzetu wa UNDP manake utatusaidia mwekezaji yeyote alipo duniani, iwe wa ndani au wa nje, kuingia kwenye mfumo huo na kuona hizo fursa ambazo Watanzania tunaweza kuzitoa au zilizopo Tanzania kama alivyosema. Na hakuna masharti, ni kwamba kuwa na uwezo wa kuwa na teknolojia ya kisasa kwa maana ya vifaa vya kielektroniki ambavyo vyenyewe ndio vinasaidia kuingia kwenye huo mfumo, halafu unaweza kupata sasa taarifa kwenye sekta gani unataka kuingia kuwekeza au kufanya biashara au shughuli yoyote. Na tumesema hapa kuanzia kwenye sekta ya kilimo, kwenye miundombinu, kwenye nishati, lakini pia kwenye huduma za jamii kwa maana ya utalii, lakini hasa pia na kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo Watanzania wachukue nafasi hii. Tunapoendelea kutengeneza mazingira wezeshi ya uwekezaji na ufanyaji biashara Tanzania, tunaamini wawekezaji ambao ni endelevu na makini sana ni wa ndani. Sasa kumekuwa na mawazo ya kwamba labda hivi vitu tunavifanya kwa ajili ya wawekezaji wa nje tu. Hapana. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshasema Watanzania tushiriki, na ndio maana tunapofanya mifumo hii au shughuli hizi tunahamasisha na wawekezaji au Watanzania wawepo kushiriki ili kutumia fursa hizi zilizopo, kwa sababu katika maeneo yote haya Watanzania pia wana uwezo wa kuweza kunufaika na fursa hizi ambazo Rais ameweka mifumo mizuri, lakini pia na mazingira mazuri ya kufanya biashara. Kwa hiyo hakuna masharti, ni wewe kuingia na kujua unataka kwenda kwenye sekta gani. Najua kuna sekta nyingi, lakini tumeanza na hizi tano ambazo wenzetu wa UNDP wanatusaidia kupitia mfumo huu ambao utaonyesha wapi uende, uingie, ufanye nini, na vitu vyote vinavyohitajika katika kuwekeza kwenye maeneo hayo vitaelezwa kwenye mfumo huo. Moja ya vitu muhimu sana ambavyo katika awamu hii tunavifanya ni kuhuisha sera, hasa katika sekta yetu ya uwekezaji. Sasa sera zote zinazohusika na mfumo huu ni pamoja na sera yetu ya biashara, lakini pia na sera ya uwekezaji, lakini pia na sera ya viwanda na viwanda vidogo. Sasa hizi sera zote hizi tunazihuisha ili tuweze kuziweka mikakati mipya ambayo itaendana na haya maboresho ya mifumo mbalimbali inayofanywa. Lakini pamoja na hilo, nyinyi ni mashahidi, katika bunge letu lililopita tumepitisha sheria ya mpya ya uwekezaji. Na hiyo ni utekelezaji wa sera mpya au sera zetu tunazozihuisha ili ziendane na hatua au maboresho yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo sheria ile tunaamini itatusaidia kwanza kwa sababu imeweka mazingira kupunguza masharti magumu ambayo yalikuwepo kabla, kwamba hata Mtanzania sasa mwenye mtaji mdogo anaweza akawekeza na kupata vivutio au tunasema zile incentives ambazo wakati mwingine wanapata wa nje tu. Sasa tunataka Watanzania wapate vile vivutio waweze kufaidi nao.
Na sio tu iwe incentives au vivutio kwa wawekezaji wa nje tu. Kwa hiyo Watanzania nao watashiriki. Kwa hiyo sera zinaangalia mzawa, lakini pia tunaangalia na wawekezaji wa nje ili wote tuweze kuchangia maendeleo ya nchi yetu kwa kuwekeza katika sekta tofauti tofauti.
UNDP is supporting and working together with the government of Tanzania, the Ministry of Investment and Industry and Trade, and the Tanzania Investment Center and other partners like the UNCDF and even the ESRF. We have walked a journey over the last 5 years to start the process of promoting investment in Tanzania. We started with 25 regional investment guides that have been launched by the Prime Minister in each of the regions. Now we have worked together on the SDG Investor Map, which maps very critical investment areas and opportunities for private and public investment, which both are viable and profitable, but have a very high impact on the Sustainable Development Goals. We see Tanzania, if all these opportunities are harnessed, we see the country growing very fast with an inflow of private capital to the development of the country, but we also see the nation developing with all its people in a way that does not leave anyone behind, especially the women, the young people, the small and medium enterprises. We want to see all of them incorporated into the development agenda. So we look forward to working with all of you, especially the media. We invite you to really promote this so that people can go into the platform that has been launched today, the SDG Investor Map. They will find opportunities for investment. They will also find data that provides viable business examples that can be taken on by different people. So it really makes investment easy for everyone. We thank the Ministry of Industry, Investment and Trade. We thank the Tanzania Investment Center and all other partners for such a job well done, and we will continue our partnership with you. Asanteni sana kwa kunisikiliza.